Kawaida yetu tumekanyaga breki kwa muda mfupi, alafu tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni nini kinasababisha watu kunuka miguu?
Kinachosababisha zaidi, unakuta kuna wanaosababishwa na kuwa na fungus miguuni, na wengine wanasababishwa na mazingira aliyoko, pengine amevaa kiatu cha kufunika kwa muda mrefu.
Hii kunuka miguu ni kuna mzee mmoja amesema ni chembe ambazo zinaunganika kule na maji maji huko kwenye mguu, lakini mimi na uhakika kwa sababu ni kweli. Mimi hata nikae miaka 10 nivae soksi mguu nisiutoe kwenye soksi mwaka, mguu wangu haunuki.
Sauti yako mzee.
Lakini kuna mtu akivaa tu dakika 5 akivua soksi tayari.
Kwa nini mwenzetu mguu wake haunuki hata kama akivaa?
Ama hana kipaji?
Eh.
Sehemu inayonuka inayosababisha harufu itoke ni kwenye katikati ya miguu ya vidole. Katikati ya vidole ambapo kumebana, huwa kuna wadudu fulani wanapenda kuishi katika hizo sehemu, kama kuna unyevunyevu. Na hii swala ni kwamba ukishakuwa na wale wadudu wanakuwa ni wamejenga maskani.
Geto.
Ni kambi. Wakishajenga kambi katika ile sehemu, wanaanza kula, kujilisha kutokana na hiyo nyama ambayo imekaa hapo karibu.
Lakini hiyo sinatokana kwa kila mtu.
Na watu
Inategemea kama unao wadudu. Kila mtu ana miguu na vidole vinavyotoa jasho.
Nami
Lakini sio kila mtu anao wadudu ambao wanazalisha hiyo harufu.
harufu zao zinawakera wenyewe ama inakuwa inakera ile watu ambao yuko pembeni?
Ukisema harufu yao inawakera, na kweli inawakera kwa sababu yani huwezi kusema kwamba yani anashindwa tu kulitolea utatuzi pale alipo, unaona, lakini hicho kitu lazima kimkere mtu yoyote.
Wakati wa kubadilisha soksi, unakuta kwamba soksi wakati mwingine unakuwa na umeivaa, miguu inatoa jasho, inakuwa na unyevunyevu, inatengeneza wale fungus wanakuwa na sehemu ya kujificha. Sasa unapoifua tena ile soksi, ukija ukiivaa unakuta haija, kwa sababu soksi hazipigwi pasi, umeona eh? Hazipigwi pasi. Kwa hiyo ina maana unaivaa ile soksi bila kupiga pasi. Kwa hiyo wale bakteria unawahamisha tena kwenye ile soksi unawaingiza. Kwa hiyo continuous wanakuwa bado ile fungus inaendelea.
Anasema mwanaume takuwa wewe hata mguu hainuki.
Ah, hiyo itakuwa labda beberu ndio anaweza kuwa namna hiyo.
Inasemekana kila binadamu ana vinyoleo vya miguu 250,000.
Ndio.
Sasa kama wote sisi tuna vinyoleo 250,000 sawasawa, kwa nini wengine wanatuzidi, wanatufunika? Yaani wanatuzidi kiwango cha kunuka mguu.
Kwanza tunazidiana kwanza kiafya. Kwa mfano, watu wenye tatizo la sukari, watu wengi hawakumbuki kupima tatizo la sukari. Mtu akiwa na tatizo la sukari, miguu inanuka mara kwa mara. Yaani ukiangalia kwa mtazamo, hata kwa wajamaa wale watu ambao wana matatizo kama hayo, wajaribu kucheki kwanza, wapime sukari. Kama sukari iko juu, hilo tatizo la kunuka miguu linakuwa lipo juu sana.
Twende kwa pamoja tukapate burudani kidogo, alafu turudi tuendelee na mada yetu.
Umeona sasa? Kwa sababu ni muda mrefu naongea, afu tunaongea hapa anaendelea na simu. Mbona wasalawi?
Anachezea na simu.
Kuna mama nakutia na makofi hapa. Ngoja nikwambie, nikiendelea kuongea mambo mengi nitaonekana kidumu mtu.
Pako wapi?
Ngoja kwa sababu mjomba wake atakuja, ndio atakuja kumaliza mambo yote hapa. Ongea.
Ni bora hata ningekuta maiti hapa. Umeona dharau zake, umeona?
Naseje?
Mnaongea kwa sauti mnaniumiza.
Ngoja mjomba wako.
Aya,
Bora hata ulipokuja, hem njoo kwanza mjomba, karibu ukae maana karibu mjomba ukae.
Hebu karibu huko. Karibu upate kuyajadili kwanza.
Maana
tusemane tu, mimi niko mbali hapa nasikia.
kaa chini baba.
Na nasema hapa hapa sinasikia maneno.
Na ungechelewa kidogo ungemkuta mwanao kafa mjomba wako. Hem fanya haraka, kaa chini kwanza hapa maana kitu chochote kinaenda lesi.
Ngoja.
We, unajua tumekuja
Hem kaa chini. Baba vipi unataka uingie na viatu?
Sasa usingeje na viatu hapo.
Wenzako wote tumevua.
Basi. Mnataka kikao kweli?
Kikao ndio wakitaka, hebu njoo huku basi.
Aya, ngoja nikomeshe.
Hivyo viatu umenunua sokoni unataka kusumbua. Ungenunua kwa Edo Muzamba, Mungu wa mavazi, ungetaka kulala navyo. Hebu vua mambo.
Ndio ukweli. Sio unaficha ficha tena.
Msilalamike tu hata kidogo, msiseme kitu.
Maana unajua wiki nzima anatuficha, itabidi amwambie ukweli mjomba wake.
Sema ni
Maana hapa yani bwana kasirika yani hapa.
Huyu mtoto siku hizi amekuwa haelewi, ana problem ya bandeko. Ni matatizo yaliyojitokeza. Tumeongea sana, tumechoka. Tukasema vipi, mbona unafaa mambo yananipua? Na sasa
hata mimi nanipata, hata mimi.
nasikia kama kimbofa.
Hamna.
Kimbofa ni mbwa aliyekufa. No amsikia hapa.
Au
Angalia nzi kwenye mguu.
Angalia nzi wanavyokufuata mjomba.
anko, mbona wanakufuata kwenye miguu?
Mbona
Nasikia kidubu.
Anko Sama wewe.
Kwa bwana, hebu endelee na kikao chenu.
Anko, miguu inanuka sana.
Wewe baba umekuja kutuharibia kikao. Mjomba ni sijui hata vipi. Bwana, hebu endeleeni. Ah, mimi sitaki tena. Sitaki.
Kuja bwana, kuja we, kuja hapa.
Sitaki, sitaki Masai.
Sasa we unasema we, kuja kaa bwana we.
Sitaki mjomba.
Mbona hivi?
Haya
bwana, mada yetu inaendelea.
Yani sio siri, tuseme kwa asilimia kubwa kinachotakiwa tu usafi. Unaona? Kwa sababu kuna kipindi, yani mimi sio siri. Si unaona nipo humu ndani lakini jasho linanitoka. Nikija kwenye miguu nikiwa natembea sana, miguu yangu mimi hadi miguu inatoa jasho yani.
Sasa hali itakuwaje kama pale unaingia sehemu inabidi utoe viatu?
Unaona? Kwa hiyo pale kinachotakiwa yani ni usafi, inabidi tukubaliane nayo matokeo, ni usafi.
Inakuwaje kama wewe unaazima kiatu cha mwenzako alafu unakuta kama kinafungua bomu kule ndani, wewe unavaa?
Yani kwa uhalisia wangu sio siri, tokea nimetoka kwetu yani sijawahi kuazima kitu chochote.
Yule pale kwa mfano, Mungu aepushe, mume wako ana tatizo hilo, utashindwa kumwambia?
Itabidi tu mwambie na kumsaidia jinsi ya kumweka usafi na nini.
Eti.
Alafu pia mimi naona ni maumbile labda. Pia maumbile labda yanachangia. Zamani kama vile mtu anavunuka labda vikwapa. Maanake huku nako kuna jasho, labda mimi naona pia inachangia na maumbile.
Mwisho kabisa watu wanasema kwamba soksi ikamuliwe twangwe pasi.
Sasa mimi naona bora kupiga pasi. Kama hawa wadudu hawafi, bora piga pasi.
Ama utupe kule soksi uingie mwenye Uteleze tu pale ndani.
Nylon sasa, ile ni nylon. Ile ni nylon.
Sasa Soksi sio cotton au sio nani, haiwezi kupigwa pasi.
Ni kweli. Bora tubaki basi basi.
Kama hizi socks za China hizi.
Tuvae za cotton.
Ama tukate passport size mbele ya
Za China zina nylon nyingi sana.
Sasa mbona hazipatikaniki hizi za
Kwa hiyo inavyopata ule unyevu inazidisha utelezi na unyevu. Kwa hiyo lazima itengeneze fungus. Kuna za mtumba, pamoja na kwamba wanasema kwamba tusivae za mtumba, lakini wale wana cotton. Umeona eh? Ndio sababu socks wanadai kwamba zile fungus tunaweza tukazichukua hizi za mtumba na zenyewe zikatupa madhara. Umeona? Lakini socks za mtumba ni cotton, na ile cotton inafyonza ile unyevunyevu.
Mi natoa tu ushauri kwa mtu ambaye unaona mguu ananuka kila wakati, chamusa mguu wako na maji ya moto, dumbukiza pale, chamusa we, kila kitu anapisha kabisa.
Chamsha.
Unachemsha jikoni. Unaweka maji jikoni na kutumbukiza, inachemka chamuka mpaka kila kitu inakufa.
Sitakuwa kongoro.
Si unaiva.
Pale safi.
Sitakuwa kongoro sasa.
Usichemshe wewe, usichemshe, usisikilize huyu. Usichemshe.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako kama ulishindwa kuwa pamoja na sisi hapo. Na kama unataka kuwa pamoja na sisi, si watembelee tu pale, wataona ramani yetu hapo hapo.
Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je, anasema, je, wazazi wanaweza kutengeneza maisha mazuri ya watoto wao kabla hata ya kuzaliwa? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Ukishaweka malengo tu kwamba atakapokuwa amezaliwa mtoto, basi mimi itabidi nimfungulie akaunti.
Kwa sababu vipato tunatofautiana.
Kumwandalia mtoto maisha ya baadaye inawezekana.
Hiyo inawezekana, ndio.
Tuna zile fikra tunasema kwamba kama mtoto hajazaliwa huwezi kufanya kitu. Tuna ile imani kwamba sijui kama nitajifungua salama. Kwa hiyo ile imani imefanya watu wameshindwa kuweka mazingira mazuri kwa watoto wao.
Baada ya hiyo passport, kitu gani kinaendelea?
Nasema kwa wale ambao mlikuwa mnataka kutazama kipindi mkashindwa kutokana na kubanwa na muda, unatembelea tu kwenye YouTube, unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi bila matatizo. Kama unataka kutoa hoja yako, ingia Facebook, utaona ukurasa wetu baada ya kuandika Minibuzz Tanzania, utoe hoja yako hapo Ingaraidio. Kwa leo kwa pamoja, mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.